داعي المولى أجيبوا، فإن الله خالقكم يجيب.
يجيب إذا دعوتم أو شكوتم، سميع يستجاب ويستجيب.
خلقتم قبل من طين وصرتم ملوك الأرض في الدنيا أجيبوا.
ومن لم يشكر المولى كطين وإنسان فمولاه المشرك.
خلقتم قبل من طين وصرتم ملوك الأرض في الدنيا أجيبوا.
ومن لم يشكر المولى كطين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Watukufu watazamaji wetu na kusalimieni, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Abil Qasim al Amin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi almayamin. Nikukaribisheni katika ukumbi wetu huu wa Uislamu na jamii. Nikukaribisheni popote mlipo na nikuambieni kwamba baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, leo nimechagua nizungumzie eda ya kuachwa na eda ya kufiwa. Leo nimeamua nizungumzie eda ya kuachwa na eda ya kufiwa. Sasa wewe mtazamaji wangu, ni vyema ukawa makini na mimi, kwa sababu eda ya kuachwa na eda ya kufiwa ambayo ndio mada niliyochagua leo tuizungumze. Kwa nini nimechagua kuizungumza mada hii? Kwanza ni vizuri kwa mukhtasar tukafahamu eda ni nini. Al-iddatu shar'an muddatun tatarabbasu fiha al-mar'a lima'rifati bara'ati rahimiha min alwalad au lita'abbud au litafajju'iha ala zawj. Kwa mujibu wa sheria, ukisema eda ni ule muda ambao mwanamke anakaa anangojea katika muda huo ili afahamu kwamba tumbo lake halina mtoto, ili akiolewa na mume mwingine asimchanganye mtoto wa fulani kumpeleka kwa mume mwingine. Kwa hiyo eda katika sheria unaweza kaita ni ule muda anaokaa mwanamke baada ya kuachika. Muda huo anaokaa ni ili afahamu kama tumbo lake liko safi, halina mimba ya huyu aliyeacha, ili kusitokee kuchanganya mtoto wa fulani kumpeleka kwa fulani. Hii sehemu ya kwanza. Lakini eda hiyo hiyo ni muda anaokaa mwanamke kwa ajili ya kufanya ibada ya kukaa eda. Ni muda anaokaa mwanamke kwa ajili ya kufanya ibada ya kukaa eda. Unaweza wewe baadaye ukafanya mambo yako ya kitaalamu ukasema, lakini fulani kutokana na umri wake au amethibitishwa na daktari kwamba hazai, kwa hiyo hakukuwa na umuhimu ukaa eda. Utakuwa umeiangalia eda katika jicho moja, iangalie katika jicho la pili. Kuna jicho la ibada ya kukaa eda au litaabudi, au kwa ajili ya kufanya ibada ya kukaa eda. Kule kukaa eda ni ibada. Au ya tatu ni ile eda ambayo mwanamke anakaa kwa ajili ya kuhuzunika kwa kufiliwa na mumewe. Kwa hiyo hasa somo la eda lilitaka libebe sehemu zote mbili. Lilitaka libebe eda ya kuachwa, lilitaka libebe eda ya kufiwa. Nadhani kutokana na muda nitajikita sana kwenye eda ya kuachwa, alafu insha Allah panapo haina majaliwa, sehemu ya pili ya hii mada ya eda tunaweza kuangalia hasa eda ya kufiwa. Baada ya kuieleza eda ni hiyo, kwa nini kuna umuhimu wa wanaume na wanawake kujua eda? Kwa nini? Kwa sababu anayekaa eda ni mwanamke ndiye anayeachwa, mwanamume hakai eda. Kwa nini mwanamume ni muhimu kujua eda?
Na kwa nini mwanamke ni muhimu kujua eda? Eda mwanamume ni muhimu aijue na mwanamke ni muhimu aijue, kwa sababu kwanza eda inakuja kutusaidia kwenye mgogoro wa mirathi. Eda inakuja kutusaidia kwenye mgogoro wa mirathi. Mwanamke aliyeachwa talaka moja au talaka mbili ambazo kisheria zinaitwa ni talaka za kuweza kurejea, ni talaka rejea hizo. Mwanamke aliyeachwa talaka moja au talaka mbili ambazo tunaziita ni talaka za rejea, akikaa eda alafu ndani ya muda ambao eda haijaisha yule mwanamume aliyemuacha akafa, mwanamke huyu ataiacha hii eda ya zamani ya kuachwa, ataanza eda mpya ya kufiwa, na mwanamke huyu ni mrithi. Sasa kama jamii haikusoma somo la eda, haifahamu eda, wanaweza wakaleta ushahidi wa makaratasi kwamba huyu aliachika, vipi atarithi? Wakienda kwenye somo la eda wataambiwa mwanamke anayekaa eda ya kurejeleka atahama, atakwenda kwenye eda ya kufiwa endapo mumewe atafariki, ikiwa yeye bado yumo ndani ya muda wa eda. Yule mtalaka, yule mume akifariki akiwa huyu mwanamke bado hajamaliza muda wa eda. Labda kama kaachwa talaka tatu, talaka ambazo mwanamume hawezi kumrejea yule mwanamke. Mwanamume huyu akifa, mwanamke huyu atamalizia eda yake ya kawaida na wala hawezi kwenda kwenye eda ya kufiwa, na kama yeye si mrithi. Kwa nukta hii peke yake unaiona pia nayo inaonyesha umuhimu wa kuzungumzia somo la eda. Lakini pia wako wanawake ambao wanaolewa wakiwa wamo ndani ya eda na ndoa zao haziswihi kwa sababu hawalijui somo la eda. Wako wanawake wanaolewa wakiwa ndani ya eda na zile ndoa zao hazikuswihi kwa sababu hawakusoma somo la eda. Kwa mfano, mwanamke anaweza kuwa ametelekezwa na mumewe muda mrefu sana, akatelekezwa miaka 3, miaka 4, miaka 5, miaka 10. Halafu yule mume akajiridhisha, akamuacha yule mwanamke. Kwa mujibu wa sheria, mwanamke huyu hata kama ametelekezwa miaka 20, siku anapoachwa ndio siku anapoanza kukaa eda. Kwa kuwa wanawake wengi na baadhi ya Waislamu hawakusoma sheria, wanaona huyu mwanamke alikushatelekezwa miaka 20, leo kama kaachwa, eda ya nini tena? Wala hakuna mahusiano baina yake na huyu mwanamume. Mwanamke huyu anaolewa. Akiolewa mwanamke huyu, ndoa yake ya pili haitoswihi kwa sababu moja katika taratibu au masharti ya mwanamke kuolewa, awe hayumo ndani ya ndoa ya mtu na awe hayumo ndani ya eda. Mwanamke akiolewa akiwa ndani ya eda, ile ndoa yake haisihi. Kwa kuto kulijua somo la eda, wako wanawake wanaoolewa wakiwa wamo ndani ya eda. Mwanamke mwingine ni mwanamke aliyegombana na mumewe, wametukanana, wamegombana, wakaachana. Huyu mwanamume akafikia kutamka akidhani kama hilo limo ndani ya mamlaka yake, anasema wewe na kuacha na usinikalie eda, mimi sitaki kukaliwa eda na wewe. Au yule mwanamke akaghadhibika akasema, na wewe kwa hivyo ulivyonifanya sikukalii eda. Mwanamke yule sasa anaamua eti baada ya kuachika anaamua hakai eda. Kwa kuwa hakai eda, ndani ya muda mfupi yule mwanamke anapokea posa, na kwa kuwa familia haijui sheria, mwanamke yule anaolewa. Na hoja ya msingi ni nini? Ni kwamba mwanamume mwenyewe amesema nisimkalie eda na mimi sikai eda. Kwa hiyo wanadhani kwamba eda ni milki ya mwanamume ambayo ana khiari eda hiyo ifanyike au isifanyike, wakati kwa mujibu wa sheria eda si milki ya mwanamume, eda ni sheria. Sheria hiyo mwanamume ametaka hakutaka, lazima mwanamke atekeleze kukaa eda. Lakini pia wako wanawake wanaodhani kwamba eda ni ihisani, wanamkalia eda yule mwanamume. Kwa hiyo mwanamume pindipo atamuacha mwanamke, Kisha yule mwanamume asimhudumie yule mwanamke, mwezi mzima hakumhudumia. Mwanamke anaamua mimi simkalie eda huyo. Kwa kuwa simkalie eda, akitokezea mchumba anaolewa, na hoja yake ya msingi asema anaolewa kwa sababu hana ulazima wa kumkalia eda yule mwanamume, kwa sababu mwanamume mwenyewe hamhudumii yeye. Huu ni mfano mwingine ambao naeleza ni kwa nini kwa sasa ni muhimu jamii ielekezwe, ifundishwe eda ni nini, kwa sababu eda inaleta athari kubwa sana katika ndoa za Kiislamu pale ambapo mwanamke ameolewa akiwa ndani ya eda. Kwa hapo unaona kuna umuhimu mwingine wa kwa nini tunaona ni vizuri kuzungumzia eda. Lakini pia eda ni muhimu kuizungumzia kwa sababu wako wanaume wengi wanaokwepa majukumu yao katika eda. Yako majukumu ambayo mwanamume amepangiwa kwa yule mtalaka wake. Kwa sababu somo la eda halikufundishwa, mwanamume anayakimbia yale majukumu yake ya eda. Kwa ajili hiyo ni vizuri kila wakati tukumbushane eda ni nini. Lakini wako wengi ambao hawafahamu kabisa juu ya eda yenyewe. Ukimuuliza mtu eda ni nini, yuko anayedhani kwamba eda ni lile tukio la mwanamke kujificha ndani. Kama hakujificha ndani, hajakaa eda. Wako wanaoamini mwanamke yule akikaa ndani ndio amekaa eda. Wako wanaoamini hivyo. Lakini kama kamkuta anafagia, kamkuta anapika, kamkuta analima, kamkuta anafuga wanyama, anadhani kwamba huyo hayuko eda. Yeye anaamini eda ni kitendo fulani hicho kikifanyika hicho ndio kinaitwa eda. Wakati sheria haisemi hivyo. Hapo unaona napo ni muhimu sana kulizungumzia somo hilo la eda. Lakini ni muhimu pia eda ifundishwe kwa sababu wapo wanaoamini kwamba wamejipa mamlaka ya kuwaweka wanawake eda na kuwatoa wanawake eda. Wako wanaoamini hivyo. Kwa wako wanaoamini kwamba mwanamke hasa kama anakaa eda, kuna kitu kadhaa anafanyiwa ndio amekaa eda. Na akimaliza kuna kitu kadhaa anafanyiwa ndio amemaliza eda au ametoka eda. Wakati sheria haifundishi hivyo. Haya yote yanaonyesha umuhimu wa kukaa eda. Kwa ajili hiyo basi ni vizuri nikarudia, al-iddatu shar'an muddatun tatarabbasu fiha al-mar'a lima'rifati bara'ati rahimiha min alwalad au lita'abbud au litafajjuiha ala zawj. Eda katika sheria ni ule muda anaokaa mwanamke ili afahamu usafi wa tumbo lake kwamba hana mtoto, ili asije akachanganya nasaba baina ya mtoto wa baba yule kumpeleka kwa baba huyu. Hapo nukta ya kwanza ya eda. Nukta ya pili ya eda kama tulivyosema ni taabud, kufanya ibada ya kukaa eda, kufanya ibada ya kukaa eda. Kwa hiyo mwanamke aliyeachwa hata kama na miaka 100, kikongwe, anatembea na mkongojo, atakaa eda. Kwa nini anakaa eda? Anakaa eda kwa sababu ya taabud. Tarajio la mtoto halipo, lakini tarajio la taabud au maelekezo ya taabudi hayo yapo. Kwa hiyo kama yeye hakai eda kwa sababu ya kutarajia mtoto, atakaa eda kwa ajili ya ibada. Yule aliyofiwa yeye ndo tumesema anakaa eda kwa ajili ya kuangalia kama vile je, kwa ajili ya kumhuzunikia mume wake. Sasa hizi eda tuelewe, eda si maoni ya mashehe, si maoni ya mume, si maoni ya mke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru'in, wanawake walioachwa watazingojelezea nafsi zao wenyewe tohara tatu. Wanawake walioachwa watazingojelezea nafsi zao tohara tatu. Kiswahili kifupi, wanawake walioachwa watakaa eda tohara tatu. Yaani mwanamke ameachwa atakiwa apate usafi mara tatu. Aingie kwenye ada yake ya kawaida alafu apate usafi. Moja. Aingie kwenye ada yake ya kawaida apate usafi. Mbili. Aingie kwenye ada yake ya kawaida apate usafi. Tatu. Tohara hizi tatu akizikamilisha, huyu mwanamke eda yake imekwisha. Mume wa zamani aliyemwacha, kama anamtaka tena mwanamke huyu, atamposa upya, atamuoa upya. Lakini kama ni ndani ya eda, eda haijaisha, mume wa zamani Atamtamkia mke huyu nimekurejea kama yuko naye, au atatamka akiwa mbali nimemrejea kama hayuko naye. Sasa ni muhimu hapa kuangalia kwamba ala, kumbe eda ni Mungu mwenyewe ndiye anaelekeza eda. Eda si maoni ya mume, eda sio ihisani, wala eda si taklifu kwa mke, wala eda sio tunzo kwamba mke anaamua kumpa zawadi mumewe kumkalia eda. Hapana, eda ni sheria. Walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru'in. Aya hii inaeleza eda, lakini aya upande wa pili, wa ulatul ahmal, na wanawake wajawazito, wanawake wenye mimba, ajaluhunna an yadhana hamlahunna, muda wao wa kukaa eda kumalizika kwake ni kuzaa zile mimba zao. Wanawake wenye mimba muda wao wa kukaa eda kumalizika kwao ni kuzaa mimba zao. Aya hii ya kwanza walmutallaqatu yatarabbasna, aya hii ya pili wa ulatul ahmal, zinatosha kusema kwamba kumbe eda si maoni ya Sheikh, eda si zawadi, eda ni sheria, ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sa eda kama nilivyosema mwanzo kwamba eda hizi ni mafungu mawili, kuna eda ya kuachwa, kuna eda ya kufiwa. Na leo nimesema nitazungumzia hii moja tu ya eda ya kuachwa, na inshallah namba mbili tutakuja kuzungumzia na eda ya kufiwa. Eda hii ya kuachwa, kama nilivyosema, wanaume wanakimbia majukumu yao au hawajui majukumu yao kwa sababu hawajasoma sheria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hivyo ndio akatuambia sote. Akamwambia, ewe Mtume, ya ayuhan nabi, ewe Mtume, we Mtume na wafuasi wako, idha talaqtumun nisaa, mkiwaacha wanawake, fatalliquhunna liiddatihinna, waacheni wanawake katika muda muwafaka wa kuanza eda zao. Waacheni wanawake katika muda muwafaka wa kuanza eda zao. Wa ahsul idda, na dhibitini zile eda, zile eda mzidhibiti, zile eda mzidhibiti. Muda ujue kwamba sasa hivi muda wa ule mke niliomuacha muda wake bado mwezi, bado wiki, bado wiki moja, bado siku tatu. Sasa hivi anakaribia kumaliza hiyo tohara yake, anaingia kwenye nyingine. Yaani mwanamume atakiwa adhibiti hicho kitu. Sasa kitendo cha kuambiwa kwamba na dhibitini hizo eda, alafu waacheni katika muda wa kuanza eda zao, hapo kuna vitu viwili. Kwanza kuna amri ya eda, lakini pili, mwanamume anatakiwa amuache mwanamke katika muda muwafaka wa kuanza eda. Neno kuanza eda hapa lina maana. Maana yake ni kwamba muda anaotakiwa mwanamume kama kweli anakusudia kumuacha mwanamke, amuache mwanamke akiwa yuko tohara, amuache mwanamke akiwa yuko tohara, hayumo katika zile ada. Na huo utohara wenyewe awe ni utohara ambao yeye na ule mwanamke hawajakutana kimwili, hapo ndio amuache. Atakuwa amemuacha katika muda mzuri, muda ambao mwanamke anaanza eda yake, na ukifanya hesabu eda yake haitokuwa ndefu. Kama amemuacha akiwa yuko tohara, ile tohara inaitwa moja. Akiingia kwenye ada, akiingia kwenye tohara ni mbili. Akiingia kwenye ada, akiingia kwenye tohara ni tatu, anaweza akaolewa. Lakini akimuacha akiwa katika ada, ni kwamba zile siku zote za ada zile ni idadi iliyopita bure, inamtia dhiki mwanamke, ni hesabu inazidi. Au akimuacha katika tohara ambayo yeye kimwili wamekutana, ile haihesabiwi yote ile, kwa hiyo anamrefushia muda. Kwa Qur'ani inaagiza waacheni katika muda muwafaka wa kuanza eda zao, na muda muwafaka wa kuanza eda zao ni katika tohara, tohara ambayo yule mwanamume hakumgusa yule mwanamke. Sasa hapa ni muhimu mwanamume kujua kwamba sio tu vile wakati mwanamume anaozeshwa kwamba nitakuoza mwanamke huyu ukae naye kwa wema na uachane naye kwa wema, alafu anaitikia, lakini haelewi kuacha kwa wema ni vipi. Kuacha kwa wema kumojawapo ni kumuacha katika taratibu ambazo sheria imeelekeza. Kwa mazingira hayo, eda hii ya kuachwa ina vitu, eda hii ya kuachwa ina mambo ya kuzingatia sana.
Kwanza, mwanamke anapoachwa eda yake inaanza siku alipoachwa. Eda yake haianzi siku alipopata taarifa. Mwanamke anapoachwa eda yake inaanza tarehe ya siku alioachwa. Eda yake haianzi tarehe alipopata taarifa. Kwa mfano, mwanamke ana mumewe yuko Ulaya, yuko Uarabuni, yuko mbali, alafu yule mwanamume akawapa watu ushahidi kwamba jamani, mie binti fulani nimemwacha, lakini bahati mbaya binti fulani taarifa hazikumfikia mapema, akaja akapata taarifa baada ya miezi 5. Sheria inasema ile siku alipomwacha yule mwanamke alianza eda, na baada ya kupita muda yule mwanamke kamaliza eda. Kwa hiyo ikiwa kuna ithbati, kuna uhakika wa 100% kwamba ni kweli aliachwa nyuma ya miezi 5, mwanamke huyu alishakusha kaa eda na eda yake ilishaisha. Kwa hiyo eda haianzi ile siku ambayo mwanamke kapata taarifa. Eda inaanza ile siku ambayo mwanamke ameachika. Huo ni upande wa eda ya kuachwa, na nitaeleza wakati mwingine kwenye eda ya kufiwa. Mwanamke aliyeachwa kwa namna yoyote anakaa eda. Mwanamke aliyeachwa kwa namna yoyote anakaa eda. Mwanamke asiyekaa eda ni yule aliyeachwa wakati yeye na mumewe hawakukutana kimwili. Mwanamke aliyeachwa wakati yeye na mumewe baada ya ndoa hawajakutana kimwili, hata kama walilala chumba kimoja, hata kama walicheza mambo mengine, lakini madhali hawakukutana kimwili, huyu akiachwa hakai eda. Lakini mwanamke aliyeachwa hata kama alitelekezwa muda mrefu atakaa eda. Mwanamke aliyeachwa hata kama ni talaka 3 atakaa eda. Mwanamke aliyeachwa hata kama alikuwa hana taarifa namna gani, akipata taarifa tu atafanya mahesabu aliachwa lini na leo eda yake inaendelea. Hilo ni muhimu sana kulijua kwa mwanamke atakuwa ameachika na eda yake ilishaanza baada tu ya kupata taarifa, na sio tu kwamba eti ni baada ya yeye kupata taarifa ndio aanze. Eda yake ilianza siku alipoachwa. Na kuisha kwa eda pia eda yake inaisha sio kupata taarifa, kwa tarehe za eda kufika. Kwa kama mwanamke ameposwa kwa mfano, kwa hiyo posa ya ishara, mwanamke akiwa ndani ya eda ya kuachwa anaweza mwanamke kuwa ndani ya eda ya kufiwa anaweza kupata ile posa ya ishara, sio ile taarithi, posa ya ishara. Sasa eda ikiisha anaweza kuolewa. Sheria haisemi kwamba madhali eda imeisha, lakini wataalamu wa kumtoa eda pengine wameenda mashambani au wamesafiri ndio eda ichelewe. Hapana, eda inaweza tu yule akawa amemaliza muda wake na akaolewa. Kwa nukta ya kwanza ya eda nimesema hapa kwamba mwanamke akiachwa eda yake itaanza pale alipoachwa. Eda yake haianzi kwa yeye kupata taarifa, na eda yake itaisha pale muda ulipoisha. Eda yake haiishi kwa sababu ya watu kuja kumtoa eda, hapana. Lakini pia ni vyema yule mwanamke ajijue kwamba je, katika hii eda ninayokaa mimi sijarejewa? Kwa sababu mwanamke anaweza akadhani kwamba yeye yumo ndani ya eda, kumbe amesharejewa, yumo ndani ya ndoa ya mtu. Yule mume aliyemwacha, sheria haisemi ili amrejee mkewe ni lazima wakati wa kurejea yule mkewe akakaa naye. Anaweza kumrejea mbele ya mashahidi wengine bila kuwa na yule mke wake, alafu akawa huyu ni mke wa mtu lakini hajijui. Kwa pale akipata taarifa kwamba amerejewa, bora tu taarifa ziwe makini, aelewe kwamba yeye alikuwa ni mke wa mtu tangu kipindi kile, na hapo eda yake itakuwa imekatika, haipo, bali kuna ndoa inayoendelea. Na hii ni muhimu kulijua zaidi hilo. Lakini pia ni muhimu kujua huyu mwanamke kwamba je, baada ya kuachwa hajaachwa tena? Kwa sababu sheria inamruhusu mwanamume kumpa talaka mkewe talaka moja, akakaa mwezi, kisha pengine akawa talaka moja ni kidogo, akaamua kumwacha tena mara ya pili. Kwa hiyo itabidi ile eda ya zamani ikatike, aanze eda mpya ili aendelee kukaa eda. Ingawa ni haramu mwanamume kukusudia kulifanya hilo kwa lengo la kumtesa mwanamke. Kwa hiyo kama nilivyoahidi kwamba leo nimegusa juu ya eda ya kuachwa, na insha Allah nitakuja kuelezea kwenye sehemu ya pili juu ya eda ya kufiwa.
Cha msingi ni muhimu kuielewa eda yenyewe ni nini, kwamba eda ni ule muda anaokaa mwanamke kwa ajili ajue usafi wa tumbo lake au kwa ajili aabudu kwenye ibada ya eda. Eda sio zawadi ya mume, eda ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eda itaanza baada tu ya talaka, eda haianzi baada ya taarifa. Eda itamalizika kwa muda kuisha, eda haimaliziki kwa kuja watu kumtoa mwanamke eda. Lakini eda sio khiari, eda ni lazima. Eda mwanamke anahudumiwa hahudumiwi, ni lazima akae eda. Eda haimlazimishi mwanamke kwamba madhali kaachika atulie ndani. Kama anapata huduma atatulia ndani, lakini kama hapati huduma anaweza kufanya kazi zake nyingine kwa ajili ya kuendesha maisha yake. Eda haimzuii mwanamke kupika, haimzuii kufagia, haimzuii kukaribisha wageni wake ambao ni halali kwake, haimzuii kuishi yale maisha yale ya kawaida. Tumeligusa leo somo la eda kwa sababu kama nilivyowaambia kwamba unaweza mwanamume akamuoa mwanamke kumbe ndoa yake haijasihi kwa sababu amemuoa katika kipindi ambacho yule mwanamke yumo ndani ya eda, na sheria inasema mwanamke anayeolewa ni yule ambaye hayumo ndani ya ndoa ya mtu na wala hayumo ndani ya eda. Na mara nyingi wanawake leo wanaolewa wakiwa ndani ya eda, hasa wale ambao waliachika baada ya kutelekezwa. Kwa hiyo wao wanaamini kwamba madhali alitelekezwa muda mrefu hakuna haja ya eda. Au mwanamume kamuacha kisha akamwambia usinikalie eda, au mwanamume kamuacha halafu hamhudumii kwenye eda. Eda hapo itaangaliwa katika mazingira hayo. Nimalizie kwamba ndani ya eda mwanamume anawajibika kumhudumia mke wake. Ndani ya eda mwanamume anawajibika kumhudumia mke wake au mtalaka wake. Na ndani ya eda sheria inasema msiwatoe hao wanawake kwenye majumba yenu, la tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe, wala yakhrujna, wala wanawake wenyewe wasitoke. Kwa hiyo sheria ilitaka eda, yule mwanamke kaachwa akae katika ile nyumba alioachwa. Huyu mwanamume baada ya kuacha atulie, atafakari, lakini aondoke pale. Sio yeye kaka mwanamke amemwacha halafu anakaa eda, halafu yuko humu ndani na yeye hatoki. Akiwa ndani mle hatoki, itakuwa ile hamu ya mwanamke haiwezi kumjia. Yatakiwa yeye amuache aondoke ili apate hamu aje kumrejea. Na sheria imetaka yule mwanamke asitolewe pale, ili mwanamume kama akili ikimrudia aweze kumrejea kwa haraka, ili mwanamke naye kama akili ikimrudia aweze kumbembeleza mumewe. Kwa talaka za leo, baada ya mtu kuachwa, amefukuzwa, vyombo vimehamishwa, ndio maana watu wakirejea wanaambiana, unanirejea lakini tafuta mtaa mwingine nyumba, ule mtaa wa zamani mimi sirudi kule tena, kwa sababu watu wote waliona pale wakati nabeba vyombo. Uislamu haukutaka namna hiyo. Sasa tuombe afya na uhai na majaliwa, ili tukutane tena mimi na wewe insha Allah kwenye kipindi chetu namba 2 katika huu Uislamu na Jamii, tuizungumzie eda nayo ya kufiwa. Kwa wale ambao watakuwa hawajaelewa kwenye kile ambacho watakuelewa, labda ufafanuzi, unaweza ukanipigia kwenye simu zangu 0754 299 749 na 0784 299 749. Mimi ni mtumishi wako naitwa Muhammad Eid Muhammad Abu Eid. Wassalamu alaikum wa ila liqa.
الأرض في الدنيا.